Ajili ya kwenda kutangaza Injili, si ndivyo, kuweza kuwashuhudia watu wengine. Lakini hebu jiwekee wewe mwenyewe binafsi ratiba yako binafsi. Unajua wakati mwingine kunaweza kuwa kuna ugumu sana kuweza kwenda sehemu nyingine kuwahubiria watu ambao bado hawajamjua, au wengine tu unakuta mwingine hajapata muda, si kwa sababu, lakini kwa sababu Mungu aliweka majira na nyakati kwamba kuna mtoto wangu atakwenda siku moja kuhubiri sehemu fulani, atakuhubiri lile neno litamgusa mtu fulani ambaye anaweza simpokee siku hiyo hiyo, lakini kuna wakati fulani usioujua. Bwana Yesu asifiwe. Lile tunda ulilopanda au mbegu uliyopanda itaanza kumea. Siku moja niliwapa mfano, nikiwa maeneo ya Njombe, nilikuwa na utaratibu, naenda nawahubiria watu, niko na basikeli nakwenda nawahubiria. Unajua kijijini, maeneo ya kijijini kule watu bado hawajamjua Yesu, watu bado wanaishi katika imani za kipagani. Unaweza kukuta bado na zile imani, unakuta labda miti fulani wanaabudu kabisa katika mazingira tulionayo. Kwa hiyo si kwa sababu, ni kwa sababu Injili haijaweza kuhubiriwa sawa sawa, na ndio maana wale watu bado wako pale. Kwa hiyo mlikuwa mkipita kuanza kuhubiri Injili nyumba kwa nyumba, lakini wengine unakuta wanapotea kwa sababu unakuta neno la Mungu halijapenya kiusahihi. Kwa hiyo wanakuwa na imani ambayo iko tofauti na msingi wa neno la Mungu. Nikapita siku moja nikaenda kuwahubiria, nikakuta vijana. Nilikuwa na utaratibu kwa siku nilikuwa nikiweza kuwahubiria watu wasiopungua 8 mpaka 10 kila siku, kila siku. Na imekuwa ni kawaida, kwa sababu nikikutana na mtu tu nishazoea, ni ndani yangu lazima nimwambie habari za Yesu. Na siku natoa hesabu, naweza kutathmini, leo nimehubiria huyu, nimehubiria huyu. Na siku moja nakumbuka nilikwenda kuwahubiria watu vijana, nikakuta vijana, nikamwambia habari za Yesu, nikamwambia kama uko tayari, wakaniambia tuko tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kawaida kama binadamu, ukiwa katika hatua hiyo, kuna hatua ya kuvunjika moyo, kuna hali fulani unaweza kujisikia vibaya, lakini umepanda mbegu. Ipo siku mwingine atakuja kumhubiria kidogo tu, alafu atampokea Bwana. Kwa nini? Wewe kuna siku ulifanya kazi yako, ulitimiza wajibu wako. Kwa hiyo muda unaotupa huu, weka namna ya kwenda kwa ajili ya Bwana. Mzalie Bwana matunda, mzalie Bwana matunda, mzalie Bwana matunda. Huwezi jua matunda yatasimama mbele zako. Ile siku tutakapokuwa tumemaliza hapa, tuko mbele ya Bwana. Hata unapomwambia Bwana, mwambie Bwana, mtazame yule. Hata wengine chukua hata nafasi ya kumwombea basi. Unapomwona hata mtu, kaa, chukua mbebe, huenda hata asijue kama unamwombeaga, lakini mbinguni atajua. Kuna siku, kwa sababu mbinguni tunajua. Mbinguni kuna ile hali ya kujua tukifika. Uwe upande wa giza, upande wa huku, kuna hali ya kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokuwa katika mwili tunakuwa tuna kiwango cha mipaka, lakini tunapokuwa katika ulimwengu wa roho, baada ya maisha haya tutajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunakuwa tuna muda pia, neno la Mungu linatupatia muda wa kujifunza na kukua. Mtu asiyetaka kujifunza au mtu asiye na nafasi ya kujifunza, ni rahisi sana kufanya makosa yale yale. Jana ulifanya makosa, kesho pia utarudia kufanya makosa. Tunapopata nafasi ya kujifunza, wewe kwa mfano ni mchungaji, wewe kwa mfano ni mwalimu, wewe kwa mfano ni mhubiri, jifunze. Bwana Yesu asifiwe sana. Pata nafasi ya kusoma neno la Mungu, pata nafasi ya kuchimba ndani kwa ndani, pata nafasi ya kujitisha ndani ya Roho Mtakatifu, ili Roho Mtakatifu aendelee kukufundisha. Roho Mtakatifu aweze kukufundisha kama wewe hujatoa nafasi ya kukaa mbele zake. Usiende tu kwa sababu leo nataka kusimama, basi siku hiyo nataka kusimama ndio nakaa mbele za Bwana. Weka utaratibu wa kuweza kukua na kujifunza. Na wakati mwingine tathmini pale unapokuwa unasimama, angalia baada ya pale, angalia, anza kusikiliza, anza kusikiliza. Kama ni vizuri zaidi, kama wewe ni mhubiri kama hivi, basi rekodi, na baada ya pale utakuwa unafuatilia, unaanza kuangalia, hapa nilifanya kosa, hapa nitakiwa nifanye hichi. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo, kosa la jana huwezi kulifanya kesho tena, lakini angalia pia na watu wengine wanafanya vizuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko katika kazi nyingine, kwa mfano wewe ni mfanya biashara, basi angalia, chukua viko vitabu. Kuna watu ambao wamefanya kazi hiyo ya biashara, wametumia zaidi ya miaka 10 na wakaandika kwenye kitabu kidogo sana ambacho unaweza kukisoma kwa masaa mawili matatu, ukapata uzoefu wa wapi walianguka, wapi walisimama, kwa kitabu kidogo tu. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo ukajikuta unaweza kukua. Wewe ni mwimbaji, angalia viko vitabu ambavyo vipo ambavyo vinakuwa miko ya namna ya kukua ya kuweza kuimba vizuri mbele za Bwana. Kwa hiyo hatukomi katika kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ni mpiga gitaa, unaendelea. Wewe ni mpiga kinanda, unaendelea kujifunza, unaendelea kujifunza, unaendelea kujifunza, kwa sababu kila itwapo leo. Mimi ni kitaaluma ni mchungaji, lakini kitaaluma ni mhasibu. Kwa hiyo katika taaluma hii yetu tulionayo ya huku, unakuta sasa kunakuwa kuna wanaziita standards zinakuwa nyingi, zinatoka kila siku kila siku kila siku. Usipopata nafasi ya kujifunza, unakuta wewe unakuwa ni mhasibu wa zamani, unakuta mambo yashabadilika, kesho yamebadilika, kesho kutwa yamebadilika. Kwa hiyo unaweza ukafanya kazi, lakini kumbe imeshapitwa nyakati za nyuma sana. Kwa hivyo hivyo, kila mmoja kwa nafasi yake kujifunza komi. Tunapojifunza tunaondoa ile hali ya kufanya makosa ya mara kwa mara, tunazidi kuimarika zaidi. Kwa hiyo Mungu pia ameweka ili tuweze kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini muda wa kupumzika nao ni muhimu sana. Hata Bwana Yesu mwenyewe aliwaambia wanafunzi wake, hebu njooni basi twende sehemu fulani mkapumzike kidogo. Lakini angalia tu kwamba wakati mwingine tunaweza kupumzika kukwepa wajibu, kwenda kupumzika, lakini bado kuna mambo fulani hujayatimiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Marko 6:31 utaposoma utaona anasema, njooni ninyi peke yenu kwa faragha, mahali pasipokuwa na watu, mkapumzike kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini lingine, neno linatusaidia kuwa na muda wa kukuza karama. Tusoma katika ile Wakorintho wa kwanza sura ya 12 tunaanzia mstari wa 3 na kuendelea. Tuliona tulijifunza hapa zile karama za Roho Mtakatifu. Tukasema kuna karama za ufunuo, kuna karama za nguvu na kuna karama za kuongea. Karama za ufunuo tulisema hapa zipo karama ambayo neno la hekima, neno la maarifa, lakini na kupambanua roho. Tukasema karama za nguvu, ipo karama ya matendo ya miujiza, iko matendo ya miujiza, lakini iko karama ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukasema pia katika karama zile ambazo ni za kunena au za kuongea, karama ya unabii, kunena kwa lugha na kufasiri. Hizi zote ni karama ambazo Mungu anakuwa ameziachia. Ziko karama lakini viko vipawa mbalimbali. Kwa hiyo karama pia isipotumika inakuwa dhaifu. Wewe Mungu ameweka karama ndani yako ya kuombea watu. Usipoombea watu, ile karama inaanza kuwa dhaifu, haiwezi kukua. Wewe Mungu amekupa karama ya kufundisha, usipofundisha ile karama inaanza kuwa dhaifu. Wewe ni mhubiri mzuri, ni mwinjilisti mzuri, ili uweze kuonekana, kuweza kudhibitika, ni lazima uweze kufanya mazoezi, lazima uweze kutendea kazi. Utaanza kuanza kwa udhaifu, hatua kwa hatua, lakini kila hatua unaposogea utaona unaanza kukua. Kwa hiyo hivyo vyote vimefungwa ndani ya muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka tufanye kwa huu muda aliotupatia. Ndio maana neno la Mungu linasema katika Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14 na ule wa 15. Mtume Paulo anamwambia Timotheo mwanaye katika imani, anasema wala usiache kuiisha ile karama ambayo umewekwa, umepewa kupitia kuwekewa mikono na mimi. Angalia anachosema, usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako, uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe zaidi kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mambo gani wakati mwingine yanaweza kupoteza muda? Yako mambo ambayo yanaweza kupoteza muda. Amen. Mazungumzo yasiyofaa, mazungumzo yasiyo faida, mazungumzo unakuta wewe mpendwa, unaamka asubuhi unakwenda sehemu, hata mazungumzo unayokuwa unazungumza na mwenzako, unakuta ile mazungumzo unayozungumza hayajengi, haya mazungumzo hayakujengi kiimani, haya mazungumzo yanakubomoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mazungumzo yasiyokuwa na faida hayakujengi kiimani, yanakubomoa au yanaweza kumharibu mtu. Hayo ni mambo ambayo pia tunatakiwa tunapokuwa katika ule muda tuukomboe wakati, tusitumie muda kuharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mitandao ya simu tumesema hapa, usipokuwa vizuri unaweza kukuta sasa mitandao ya simu inachukua nafasi ya maombi, inachukua nafasi ya neno. Una muda wa kupitia kwenye mitandao, lakini hauna muda wa neno la Mungu. Una muda wa kupita ukajua leo Diamond nani kaenda kwa Zuchu kule kwenye Walipokwenda kwenye kujifungua, unajua kabisa mpaka mlango wake una rangi gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neno la Mungu hata andiko moja kuweza kulikariri, kufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa mitandao ya simu, kama unakuwa unataka kujua kitu gani kimetokea leo, Simba Day kuna nini kumetokea,
Amina.
lakini neno la Mungu hata kusoma kidogo tu, yaani ile tu kusoma unaona uvivu, huwezi kushika Biblia, yaani ukishika unaona nzito. Hata kuomba tu yenyewe kupiga magoti kwanza kuomba, ndani yako ni nzito, ndani yako kuna ngome ikataa hiyo.
Amina. Amina.
Kwa unakuta mitandao, yaani unakuta wakati mwingine umelala mpaka dakika mwisho unataka kuangalia kuna nini leo.
Amina.
Hata ukiamka asubuhi tu ile hatua ya kwanza ni kushika simu, kuna kitu gani kwanza? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hatua ya kwanza umeamka tu ile kuamka asubuhi unaangalia kwenye mitandao kuna nini?
Amina. Sema tukuone.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mitandao ya simu ni nafasi moja kubwa sana. Siku moja mtumishi wa Mungu alikuja, mtumishi wa Mungu Mchungaji Gabriel alikuja hapa siku ya Roho Mtakatifu, na nakumbuka Roho wa Bwana alitenda sana mahali hapa. Akiwa kwenye sehemu alisema atarudi tena. Kwa hiyo siku ya Pentekoste alifanya karibu wiki nzima kwa ajili ya somo la Roho Mtakatifu, kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Na Bwana akadhihirika wazi sana. Na Bwana anaumia sana kwa sababu kuna watu wamechukua nafasi ya simu. Muda wote wako na mitandao kwa sababu hawana nafasi naye tena. Tusipokuwa naye yeye hawezi, hana namna nyingine yote ya wewe kuweza kutuisha ndani yetu. Ni mpaka pale ambapo hata sisi tuombe kumpenda kwa hiari. Yaani yeye hawezi kukulazimisha wewe. Ni pale ambapo unaamua wewe mwenyewe kumpa nafasi kusema mtandao hapana. Kwa kuna kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Burudani ni mambo yale yale, unakuta season mtu anajua mpaka season zinapotoka. Umekaa tu sehemu anajua mpaka ile season, kuna season fulani, kuna season Yesu hajatoka. Hivi yule alipona kweli? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni mambo ambayo unakuta unayakuta duniani watu wanayafanya, si ndivyo? Lakini mtu anajua mpaka season hata baada haja. Neno la Mungu hajui.
Ni kweli.
Tutapata kupona tusipojali wokovu mkuu na Mungu.
Amina. Amina. Amina.
Ndio maana siku hizi tunasoma, tukasema kanisa limegeuka sasa, limepoteza sura. Watu hawaoni tena umuhimu wa kuja kanisani kwa sababu kanisa linafanana na dunia. Mambo ambayo wao wanayafanya na kanisa wanafanya vile vile. Kanisa limepoteza nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Migogoro isiyokuwa na lazima. Wakati mwingine hakuna haja ya kuanza kubishana, kutumia muda mrefu na muda mwingi kwa ajili ya mabishano yasiyokuwa na faida. Tafuta amani, tafuta amani, acha yapite kwa ajili yako wewe, amani yako, na kwa ajili ya Mungu aliyeko ndani yako. Amani yako ya Mungu ni ya muhimu mno. Ukiharibu nafasi hiyo, yeye hana namna nyingine tena. Yeye anahitaji mazingira ambayo ni ya utulivu, ili aweze kukutengeneza, ili aweze kuzungumza na wewe, ili aweze kukuhimiza katika mambo ya umilele, kwa sababu haya mambo yanapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tafuta amani na mtu. Ukikuta sehemu kuna majibishano, lazima tulikuwa sehemu, nakumbuka nilikuwa Mwanza, nikakuta sehemu sasa kuna mabishano kweli ya dini. Imepamba moto kweli kweli. Kila sehemu sasa inataka kuanza kuonesha umwamba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hayo ni mabishano ya namna hiyo, lakini pia kuna mabishano mengine ya sisi kwa sisi ambayo ndani yake sasa hayajengi, yanatupelekea kwa wewe mtu wa Mungu unapoona tu hapa katika muda huu haya mabishano hayana faida kwangu, achana nayo, unapoteza muda, ukomboe wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyingine ni kufuatilia maisha ya watu wengine. Wapendwa, nayo hiko inaua kanisa, inaua kanisa duniani huko. Tunaona watu wanaanza kufuatia watu wengine, unaona hivi, umemwona yule, mbona kama namuona leo haiko vizuri kweli, nyumbani kwake kweli ametoka vizuri kweli, niliona kama wanagombana gombana hivi.
Yeye na mume wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo naona kama amenuna hivi kweli. Kwa hiyo unakuwa kuna mambo ya namna hiyo, kuangalia mambo ya watu wengine. Au unamwona mtu Mungu kambariki. Kuna mtu unajua baraka, kila mtu amempa kusudi, alafu analiachia mafanikio kila mmoja kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anaweza akaiachia baraka kwa mtu kwa wakati fulani, alafu wewe akaiachia baraka kwa wakati mwingine. Ukitaka kuanza kujilinganisha na watu wengine, ndipo sasa ile neno linaitwa wivu linaanza kuzaliwa. Utaanza sasa kumuonea wivu yule mtu ambaye pengine unamwona anataka kusogea sogea hivi, au unamwona anataka kulingana na wewe, au unamwona anataka amekuzidi. Kwa nini? Kwa sababu unajilinganisha naye. Lakini Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe jua kwamba Mungu amekuita, amekupa kusudi, kusudi lako si kusudi la mtu mwingine, na utapimwa kwa kusudi lako, hautapimwa kwa kusudi la mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kujilinganisha hakufai. Muda unaotumia huo utumie katika Bwana, achana na hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yasiyo na faida ya kiroho, achana nayo. Mambo yote labda uyapime katika muktadha wa kimungu. Haya mambo yananijenga je? Yanajenga kiroho au yananibomoa? Mambo yanajenga katika ufahamu wangu na huo ufahamu unaojenga. Wakati mwingine tunaweza tukaweka mambo katika akili yakaingia yakajaa yakajaa, lakini akili ikajaa mambo ambayo hayana faida kiroho. Umeangalia sio za kutosha, lakini hujaingia neno la Mungu. Kuangalia sio kubaya, lakini je, neno la Mungu ambalo ndio mambo ya muhimu zaidi umeyapepa, umeapa kipaumbele, umeweka akili yako, umejaza mambo yasiyokuwa na faida ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Huku tukiukomboa wakati. Wewe unakuta sasa wewe ni Mkristo lakini una nguvu, una kilo za uzito wa kiroho. Biblia inasema wale wanataka kumfuata Yesu na kuwa naye ni wale tu walioamua. Ufalme wa mbingu unatekwa kwa watu wenye nguvu. Haleluya, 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 haleluya. Neno la Mungu linasema uzihesabu siku zetu. Neno la Mungu linatupa maarifa ya kuzihesabu siku zetu. Ukisoma katika Zaburi ya ile 90 na ule mstari wa 12, anasema basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Kuzihesabu siku zetu si kuanza kuishi kwa hofu ya kifo. Mimi sasa hivi ninaelekea 50 hivi. Kwa namna nilivyo mimi na 60 na au na 70, nimebakiza miaka michache tu ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Naanza kuwa na hofu. Lakini Paulo anasemaje katika Wafilipi? Kufa ni nini? Ni na kuishi ni Kristo. Kwa hiyo anasema nifundishe, utujulishe kuhesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Moyo wa hekima. Namna ya kufundisha, kutulisha, kuhesabu ni kutambua kwamba kila jambo lina mwanzo, lina mwisho wake. Utakuwa kijana, kuna siku utakuwa mzee. Kuna siku ulikuwa unatembea, unakimbia, kuna siku utaweza kukimbia, utakuwa unatembea taratibu. Kuna siku hata kutembea utaweza, utakuwa umekaa. Kuna siku hata kujigeuza utaweza kujigeuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nilikuwa nimekwenda kumwangalia, nilikuwa nimeenda kwa mzee kwa hospitalini. Kwa hiyo wakati nimekwenda kumwangalia, nilikuwa na mama yangu mzazi kwenda kumchukua sehemu ili tuende hospitalini. Wakati nafika nikakuta mzee mmoja jirani. Mzee meno mpaka imeshaanza kutoka. Nilipofika pale, yule mzee akatoka kwenye kiti chake akaja kutusalimia. Alikuwa anaumwa, lakini alinyanyuka kwa nguvu, lakini akaanza kuweka maneno ya imani. Usiwe na hofu, usiwe, yaani maneno ya kimungu, amejaa imani katika umri wake, kama miaka 80 na au 90. Baada ya siku mbili tatu, huyu mzee naenda pale amefariki. Ilitokea nini? Alikwenda tu amenyanyuka hivi, ghafla akawa baridi akadondoka. Kwa hiyo sasa utufundisha kuziweza kuzihesabu siku zetu, Ili tujipatie moyo wa hekima. Moyo wa hekima ni moyo wa namna gani? Moyo wa hekima ni moyo wa kutofautisha kati ya mambo ya muhimu na mambo ambayo ni haraka ila sio mambo ya muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia kidogo kwa haraka haraka, najua muda umekwenda. Mambo ya muhimu yako, mambo ya muhimu, lakini yako pia mambo ya haraka ambayo sio ya muhimu. Lakini pia tuweze kuweka vipaumbele vinavyolingana na mapenzi ya Mungu. Lakini kutambua wakati wa kusema ndio katika jambo fulani la kufanya na hapana. Wakati wa mitandao sema hapana, huu ni wakati wa Mungu. Asubuhi unapoamka, hapana, huu ni wakati wa Mungu. Wewe omba, tuweka kutengeneza tabia hiyo, utaanza kuona hatua kwa hatua inaanza kuzaliwa tabia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tofauti kati ya mambo muhimu na jambo la haraka. Unajua kuna mambo mengine yanakuwa ni ya muhimu lakini yanaonekana sio ya haraka. Kwa mfano, kuomba. Tunaposema nataka kuomba, inaonekana ni jambo la muhimu sana, ni jambo la muhimu lakini inakuwa sio la haraka, si ndivyo? Kwamba unaweza kuomba wakati wowote. Maandalizi, unajiandaa kwa ajili ya kuwa bora zaidi, inakuwa sio muhimu, ni ya muhimu lakini sio ya haraka. Kwa hiyo unakuta sasa mambo kama hayo, au familia, unakaa pamoja kuiangalia familia, inaonekana ni mambo ya muhimu lakini sio ya haraka sana. Lakini kuna mambo ambayo unakuta ni ya haraka. Sasa yale mambo ambayo ni ya haraka, tusipo yaangalia au tukayaangalia tukapo, kwa mfano unakuta mtu ni mgonjwa, tutaangalia pale mgonjwa, hilo ni jambo la haraka. Mtu anapokuwa mgonjwa, maana hiyo jambo la haraka, anatakiwa kwenda hospitalini haraka. Hebu tuangalie baadhi ya mambo unakuta ni ya muhimu lakini sio la haraka. Ni la muhimu na la haraka, ni la muhimu lakini sio haraka. Hili si la muhimu, hili sio la muhimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lengo ni nini? Kuukomboa wakati. Tuangalie jambo ambalo ni la muhimu na pia ni la haraka. Kuna dharura zinatokea. Hili jambo ni la muhimu na ni la haraka. Zipo dharura, kwa mfano ugonjwa. Na hivyo imetokea kama ni mgonjwa nyumbani kwako ameumwa au mwenyewe umeumwa. Hilo ni jambo la haraka. Hilo jambo ni la dharura. Jambo la dharura, ugonjwa, misiba, hilo jambo ni la muhimu sana. Kwa hiyo utalifanya haraka. Lakini kuna jambo lingine unakuta ni la muhimu lakini sio la haraka. Maombi ni la muhimu sana, lakini wakati mwingine unakuta sio haraka. Haya mambo tunaweza tukayapangia muda maalum. Kwa kila mtu tuna muda maalum wa kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini lipo lingine ni la haraka lakini sio la muhimu sana. Simu. Bwana Yesu asifiwe. Matumizi ya simu wakati mwingine, haya mambo tunaweza tukayaacha tukayaahirisha tu yasikie muda. Lakini kuna mambo mengine ambayo sio ya haraka wala sio ya muhimu, unashinda unazurura kwenye mitandao kutwa nzima, mwanzo mpaka mwisho, yanakula muda wako ambao unakaa mbele za Mungu, ungeweza kujifunza neno la Mungu, lakini pia ukafanya kazi kwa bidii. Sababu neno la Mungu anasema asiyefanya kazi anafanyaje? Asile. Unakuta sasa sisi watu wa Mungu ambao tunamwitia Mungu tunasema, lakini bado tunakuwa tunaishi maisha ya nini? Ya nini? Ya kawaida, si ndivyo? Mungu atupe hekima. Niambie nafsi yako kwamba Mungu nipe hekima ya kuzijua siri, ya kujua namna ya kuenenda na kutawala vitu vilivyopo sasa mapenzi yako. Amina, watu wa Mungu. Amina. Ni kwa haraka tu tunakwenda kwa haraka tu, kwa haraka. Hebu tuangalie sasa, kuna wakati mwingine dalili ambazo unaweza ukajiona wewe, dalili ambazo unaonekana kabisa hutumii muda. Dalili mojawapo kuu, tunaangalia kama dalili ziko nyingi. Dalili mojawapo kuu ni pale ambapo sasa unakuta unakuwa na shughuli nyingi sana ambazo zinakusababisha wewe ukose muda wa neno, ukose muda wa maombi. Yaani ukishaona hiyo dalili, wewe ni mfanyakazi, wewe unakwenda huku, wewe umejiajiri, hujaajiriwa, una biashara yako mwenyewe, yaani uko busy kiasi ambacho ukirudi umechoka, huwezi hata kuomba, huwezi kusoma neno. Hiyo ni dalili kwamba wewe hujaukomboa wakati. Kuna wakati ambapo unakuja huwezi, siku inapita, unaisha, nitaomba kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi ambao wanaahirisha, wanatoa sababu kwamba wana sababu nyingi hawezi kuomba, hawezi kusoma neno kwa sababu ya majukumu nayo. Nyosha mkono. Nyosha mkono.
Wangapi jana wamelala bila kuomba? Nyosha mkono. Mbele za Mungu. Mbele za Mungu kwa uaminifu. Wote mmeomba jamani. Wote mmeomba. Sasa hivi hata wachungaji, kuna mtumishi mmoja sitamsahau, alikuwa mchungaji, akaenda siku moja kwa nyumba fulani ya askofu. Amina.
Amina.
Sasa nishangaa sana, yeye kazoea kuomba. Alipofika katika ile nyumba ya askofu, anashangaa nyumba ya askofu hawaombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna maisha yale ni nyumba ya askofu, lakini maisha ni kawaida kabisa, siku imepita. Ukiona dalili hiyo, wewe utumii muda hujaukomboa wakati. Ndio maana Paulo anasema msiwe kama watu wasio na hekima, bali wenye hekima, huku mkiukomboa wakati, huku mkiukomboa wakati. Ukiona simu na mitandao inakuchukulia muda kuliko muda wa maombi, unakosa muda, lakini muda wa simu nao. Unakosa muda, lakini muda wa mitandao nao. Jua kabisa wewe hujaukomboa wakati. Kwa maana nyingine, wewe huna hekima, kwa maneno ya Paulo. Si kama watu wasio na hekima, bali wenye hekima. Kwa maana watu ambao wasio na hekima hawakomboi wakati. Hiyo ni dalili mojawapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Kwa sababu wako watu ambao walifanya, karibu tunamaliza. Yesu mwenyewe alikuwa anaamka, tunaona Marko 1:35, asubuhi na mapema, pamoja na shughuli nyingi sana, alikuwa akienda kuomba. Alikuwa kila kitu akifanya kwa mpangilio. Muda wa kufunga anafunga, muda wa kufundisha anafundisha, muda wa kufungua watu anafungua watu. Amina. Muda wa wanafunzi wengine wale wa kawaida wa watu alikuwa pia akiupata, lakini muda wa faragha na wanafunzi wake alikuwa pia akiupata. Alafu na muda wa peke yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nehemia naye, ukisoma kitabu cha Nehemia utaona wakati anaenda kujenzi kwenda kutoka kule uhamishoni Babeli, amerudi, hekalu lilikuwa limebomolewa la Sulemani, akaanza tena ujenzi mpya katika ule ukuta Yerusalemu, ulikuwa ukijengwa kulizunguka Yerusalemu. Kwa hiyo alikuwa akiweka usiku na mchana ili majirani wasije. Kumbuka ule ukuta wote ulibomolewa. Kwa hiyo yeye akapangilia, akaweka watu. Kuna watu walikuwa wanakaa muda wote na mtutu, kuna watu wengine walikuwa wakijenga, kuna watu wana bunduki na wengine wanajenga, kuna watu wengine walikuwa katika maombi, kuna wengine wanakaza kuchota maji usiku na mchana. Nehemia aliweza kufanya hivyo, alitumia muda wake vizuri. Sisi je, tunakosa muda wa maombi? Tunakosa kuwa na ushirika na Mungu kwa kusema kwamba hatuna muda. Muda upo, muda upo. Niambie nafsi yako kwamba muda upo, muda upo. Martha na Mariamu, nakumbuka Martha na Mariamu, kisa kile. Mariamu alikuwa anaonekana kama gotini mwa Bwana, lakini Martha alikuwa muda wote anahangaika, anadhani kwamba Yesu atafurahi kwa sababu anampikia chakula kizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutumie muda kwa hekima. Tusimame sasa. Tusimame sasa. Tumechukua muda. Tumechukua muda. Leo tutakuwa tumehitimisha kipengele hiki cha neno. Najua kabisa kwamba tumejifunza vitu vingi juu ya habari ya neno la Mungu linavyotusaidia. Amina. Amina, watu wa Mungu. Tumejifunza. Tusimame sasa kwa dakika chache. Najua tunatangaza kuna watu wengine wagonjwa wamekuja mahali hapa. Wanamwamini Yesu na imani yao ni kubwa. Sasa wewe mtu wa Mungu, wangapi wanamwamini Yesu? Wangapi wanamwamini Yesu? Nilipokuwa nikikaa hapa nilikuwa najaribu kutafakari sana, nikasema Bwana, tunataka kukuona. Bwana, tunataka kuona matendo yako. Yako wapi matendo yako yale makuu? Yale matendo yako ambayo Petro na Yohana na mitume walikuwa wakitenda kupitia mikono yao. Je, haya matendo yako wapi? Tunataka kuyaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nikimwambia Bwana, nimekaa nikamwambia Bwana tenda. Ilikuwa sababu kubwa sana ya watu kupotea, kwa sababu watu wamekaa kwenye matatizo mazito. Watu wanafika hatua ya kuanza kuamini waganga wa kienyeji na nguvu za Mungu kuliko kanisa. Amina, watu wa Mungu. Kwa nini? Kanisa limepoteza nafasi. Kanisa limepoteza nafasi. Kanisa ni wewe, kanisa ni mimi, kanisa ni wewe, kanisa ni mimi. Kanisa sio jengo.
Tumepoteza nafasi ya Kristo kuwa ndani yetu. Roho Mtakatifu tumeacha kumpa nafasi ya kuonekana. Isaya akasema, nalikuona Bwana, akaona mbingu imefunguka, alafu akamwona ameketi katika hekalu na vazi lake limefunga hekalu. Alimuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni wakati ambapo wapendwa, pia roho na nafsi za watu zinapotea kwa sababu majawabu yamekosekana katika nyumba ya Mungu. Majawabu yamekosekana, hakuna majibu kutokana na mwenendo na matendo yetu sisi wenyewe, kutokana na mfumo tunaoishi wenyewe. Sio mfumo ambao unamkubali Yesu awe Bwana awe Mwokozi, alafu Roho Mtakatifu aanze kutenda kwa ajili ya utukufu wake. Maana tunatenda, tunapoanza kutumiwa tu, tunaanza kuona, tunaanza kujenga kiburi, tunaanza kuona sisi ni bora, tunaanza kuchukua nafasi ya Yesu Kristo. Kwa hiyo matokeo yake tunaenda baada ya muda, Mungu anaisima ile karama, kwa sababu unaitumia kwa faida yako, si kwa faida ya kanisa, si kwa faida ya Mungu. Amina, watu wa Mungu. Leo watumishi wa Mungu wapo ambao kule ni wagonjwa, wanatamani wamwamini huyu Yesu. Yesu anatenda. Alipokuwa alikuwa akiponya wagonjwa, akikuta watu wana ugonjwa alikuwa akipoza, anahubiri Injili, lakini akatiwa na neno lake lilikuwa akilithibitisha kwa nguvu na mamlaka na uwezo. Tunaposema Yesu ni mweza, Yesu anaokoa, lazima tuone nguvu ikitenda kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuone kwa Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anaweza kufanya jambo lolote lisiwezekana kwake inawezekana. Wanijua vyema, wanijua, wanijua vyema Bwana,
Wanijua vyema Bwana, nikoje mbele zako.
wanijua,
Wanijua vyema Bwana,
wanijua,
wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, nikoje mbele zako.
wanijua, wanijua,
Wanijua vyema Bwana,
wanijua,
wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, nikoje mbele zako.
wanijua, ni nani?
Kama wewe Bwana,
Nani kama wewe?
ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Ni nani kama wewe Bwana Yesu?
Nani kama wewe?
Mwenye nguvu kama zako nani?
Nani kama wewe?
Ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Tunaimba hakuna
Hakuna mwingine kama wewe Bwana,
kama wewe, imba hakuna
hakuna mwingine kama wewe Bwana,
kama wewe, tunasema hakuna
hakuna mwingine kama wewe Bwana,
kama wewe, siku zote hakuna
hakuna mwingine
kama wewe,
kama wewe Bwana,
tunasema hakuna
Omba Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu uliye ndani yetu. Najua umekusudia makubwa Mungu. Wewe mwenyewe uliahidi upo wala utaondoka. Ulisema mwenyewe na huu ni mwanzo tu. Na sasa nakukumbusha Roho Mtakatifu, ulisema ni mwanzo tu. Roho Mtakatifu ulisema upo, upo, na pale ilikuwa ni mwanzo tu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tunakuhitaji sasa, tunakuhitaji. Hatutaki kuishi maisha ya kawaida ya mazoea, hatutaki kuishi maisha, tunataka kuishi kwa ajili yako wewe, tunataka kumwishia Kristo, tunataka kuishi kwa ajili yako. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ni wewe tu tunakuhitaji, tunakuhitaji Roho Mtakatifu. Chukua nafasi sasa, chukua nafasi, chukua nafasi, chukua nafasi, chukua nafasi, chukua nafasi, Roho uzima, Roho Mtakatifu, chukua nafasi, Roho Mtakatifu. Wapo wagonjwa, wapo wagonjwa. Wewe ulitenda kazi katika kitabu cha Matendo ya Mitume, ulitenda kazi pamoja na Paulo, ulitenda kazi kupitia mikono ya Paulo. Bwana, ulitenda kazi kupita kawaida. Bwana Yesu, wewe mwenyewe ulipokuwepo duniani, Bwana uliponya wagonjwa mbalimbali. Hapa wapo ambao Mungu anataka uwaponye. Bwana Yesu, ninaomba uwaponye. Bwana Yesu, naomba uwaponye. Roho Mtakatifu, utaposhuka, utaposhuka wewe, utaposhuka wewe, Roho Mtakatifu, chukua nafasi, chukua nafasi, Roho Mtakatifu. Sisi hatuna cha kumtegemea mwingine. Mwingine wanategemea farasi, mwingine wanategemea, lakini sisi tunakutumaini wewe, tunalitumaini neno lako, tunakutumaini Roho Mtakatifu. Wewe peke yako tunaomba, dhihirisha kwa nguvu na uweza, dhihirisha kwa nguvu. Roho Mtakatifu, chukua nafasi sasa. Hatutaki sisi, chukua udhaifu wetu, chukua Bwana, hatuna nguvu bila wewe. Roho Mtakatifu, chukua nguvu. Roho Mtakatifu, chukua nafasi katika mioyo ya mmoja mmoja. Chukua nafasi Roho Mtakatifu, chukua nafasi Roho Mtakatifu, chukua nafasi Roho Mtakatifu, chukua nafasi Roho Mtakatifu. Tunaomba ujaze nyumba kama Isaya alivyoona utukufu wako, akaona mbingu, akaona utukufu wako kalijaza hekalu. Hata sasa Bwana, hata sasa Bwana, tunaomba sasa utukufu wako, tunaomba sasa Bwana, tunaomba sasa. Hatutaki kuondoka bila kukutana na wewe, hatutaki kuondoka bila kuona kwa namna tofauti, hatutaki kuondoka mahali hapa bila wewe. Usipoonana nasi Bwana, hatutatoka mahali hapa. Tunataka